Okay, karibu Mkongwe Farm. Leo nataka nikuonyeshe dalili ya kwanza ya kuku anayeumwa. Utamtambuaje kuku anayeumwa kwenye dalili za awali kabisa? Sasa kuna kuku hapa, angalia nimeweka chakula, wote hao wanakimbilia chakula. Lakini muangalie huyu mmoja. Yeye hahangaiki na chakula kabisa, anazungukia maji tu. Anahangaika na maji tu. Wakati huo wenzake wote wanakimbilia chakula. Na nikukumbushe kwamba ndo nimewafungua muda huu kuwatoa bandani kuwapa chakula. Kwa hiyo kila kuku anakuwa ana njaa na anakimbilia sehemu ya chakula. Kwa ukiona umefungua kuku wako bandani, alafu kuna kuku mmoja yeye anazungukia chombo cha maji tu, haendi kabisa kwenye chakula, hiyo ni dalili ya kwanza, kuku huyo ni mgonjwa. Sawa, dalili ya kwanza, kuku huyo ni mgonjwa. Sasa huwa tunatibu kwenye dalili hii kabla haijawa chronic. Muangalie, yaani wenzake wanapambana na chakula, huyu mweusi hapa yeye anapambana na maji tu, anakunywa maji tu. Sawa, hajala kitu. Yaani nilivyofungua yeye nimemobserve hajala chochote. Utamwona anazunguka tu kwenye chakula afiki na hajala. Yeye anatafuta tu sehemu maji yalipo. Na hii inatokea kwa nini? Hii inatokea kwa sababu kuku anapokuwa anaumwa, kitu cha kwanza ni ana lose appetite, anapoteza hamu ya chakula. Mwisho wa siku anakuwa na hamu ya kunywa maji tu. Kwa hiyo ukimshika hapa kwenye kidari sehemu ya chakula, utakuta kumejaa maji tu. Unamwona nani? Anaenda, anasita, anashindwa. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka harishi. Ano ukimwangalia huku nyuma hana mwaro wowote, sawa, harishi, lakini tayari hapo ndio ugonjwa umekwisha ingia bandani. Kwa hiyo nilichokifanya, maji haya nimeweka dawa, na ugonjwa wote unapokuwa kwenye dalili za kwanza huwa tunaona anafuata mpaka maji ya pembeni ambayo yametwama kidogo hapo, anakunywa hayo, hataki kabisa kula chakula. Lakini ukimshika bado ni mzito, ana afya. Ukimsogelea bado anakimbia kimbia kidogo, bado hajakuwa sana amezidiwa. Sasa ukiona kwenye dalili za ugonjwa hizi zinaanza hivi, dawa ya kwanza kabisa ambayo ya kutumia ambayo tunasema ni kama first aid, jitahidi ununue dawa inaitwa OTC. OTC usikose bandani kwako, hakikisha haukosi OTC. Na OTC ya kwanza, OTC ziko kampuni nyingi nyingi, lakini ziko mara mingi, kuna asilimia ziko mbili, kuna asilimia 50 na asilimia 20. Unapokuwa ugonjwa kwenye dalili ya kwanza usitumie asilimia 50, tumia OTC asilimia 20 kama mimi nilivyotumia. Kwa maji hayo nimeweka OTC asilimia 20 kwa sababu kuku huyu nimeanza kumobserve toka jana. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa unaweka chakula una observe kuku wako dakika 5 mpaka 10 kabla usio unaweka chakula tu na kutoka bandani, utagundua vitu kama hivi mapema. Wape chakula, kaa nao kama dakika 5 10, uobserve mmoja mmoja na tabia zake. Ukiwa hapa kwa mfano nimempa OTC asilimia 20, akinywa leo, akinywa kesho, kabla hujachanganya, tayari anapata nafuu, anapona kabisa. Lakini nikichelewa mpaka ugonjwa umekuwa chronic, nikija kumpa dawa huyu haponi. Hiyo ndo shida ya kuku. Kwa hiyo jitahidi kila siku unavyofungua kuku wako bandani au unavyowekea chakula, kaa nao kwa dakika 5 mpaka 10, uobserve tabia ya kuku mmoja mmoja. Je, wanavyokimbilia chakula, kuna ambaye anajitenga? Akiwa anajitenga, jua tayari ugonjwa umeshaingia bandani kwako. Unamuona anaacha maji mazuri anakuja kunywa, yani anahangaika na maji tu. Karibu tena Mkongwe Farm.